Rais wa klabu ya Fountain Gate huyu ni Japhet Makau. Leo atakuwa na furaha ingawa pointi moja kwake ni ndogo, lakini hiki kidogo ambacho Mungu amempa bila shaka atakuwa na furaha nacho sana. Tuambie rais, kwanza nikusalimie.
Yeah, asante.
Mimi nikusalimie, shikamo. Wewe ni babangu.
Asante, marahaba bwana. Marahaba, asante sana. Mambo vipi?
Safi bwana. Mimi leo nimefika hapa kwa mara ya kwanza Kwaraa Stadium kwa sababu ya Fountain Gate na mechi hii dhidi ya Simba, mechi kubwa, mechi yenye tension, mechi ilipendeza sana.
Ndio. Sawa. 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 Sawa.
Ni mechi ya namna gani kwako na namna ambavyo vijana wamekuonyesha, unaona mwanga mpya pengine kwa Fountain Gate ambayo pengine watu leo walikuwa wanatazamia pengine ingefungwa magoli mengi sana?
Ni kweli, ni kweli. Kwanza tunashukuru, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini hii mechi ni kubwa kama unavyofahamu. Tumetoka kufungwa goli nyingi na timu ya Yanga, ndio mechi yetu ya mwisho, na tukawa na break kidogo, na mnakumbuka baada ya matokeo yale management haikuridhika kabisa na matokeo na ikafanya mabadiliko makubwa ya kiufundi na kumleta kocha mwingine na kufanya usajili wa nguvu.
Yeah. Ndio.
Umeona vijana wadogo ambao tumewasajili wameingia. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia kwenye mechi ambayo ilikuwa ni very tough. Tunakwenda kucheza mechi kubwa wakati tumerudi kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini nilipoongea na coach akaniambia ana uzoefu wa kucheza mechi kubwa na nisiwe na wasiwasi wowote. Kwa hiyo coach alinituliza na akanihakikishia kwamba mechi itakuwa nzuri wala tusiwe na wasiwasi.
Sawa, wengi walisikia kauli ya kocha jana kwenye press conference kwamba yeye anaipenda Simba, ni yeye jina lake ni Lion, by the way anaitwa Simba, lakini akasema pia yeye ni shabiki wa Simba, na ile ikawachukua watu wengi wakiamini pengine hii mechi ya leo ingekuwa nyepesi sana kwa Simba kwa kauli zake ambazo alizitengeneza. Na hata jana mimi sijapost hiyo wala sijaizungumzia popote kwa sababu nilikuwa najua tu ni kocha namna ambavyo amezungumza in positive way. Watu wengi pengine walitegemea kuona mchekea kwa kauli yake ile.
Moja ni kwamba nadhani watu wengi wa Tanzania hasa watu wa mpira, ukikosea neno moja wanatengeneza translation za kwao. Sidhani kama alikuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana kwamba amecheza na Simba muda mrefu, ana marafiki wengi kwenye Simba na anaifahamu Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la kwamba mechi itakuwa rahisi kwa sababu ya maneno yale, walikuwa wamekosea sana. Ukiongea na kocha anakuambia mimi hapa nipo ofisini, nipo kazini, na napokuwa kazini siwezi kufanya utani wowote. That is how serious the coach is. Na ndio inavyotakiwa kwa makocha wetu, kwa viongozi wetu, kwa wachezaji wetu, hata kama wana mapenzi na upande wa pili, lakini unapokuwa kazini kwako lazima uheshimu kazi yako. Kwa hiyo kocha ametuonyesha kiwango kikubwa cha discipline mtu anapokuwa kwenye kazi yake.
Sawa, mimi nikupongeze kwa kikosi kipya.
Asante.
Dirisha dogo umelitendea haki kweli kweli.
Asante.
Kuna watu ambao hawakutarajia kuona labda Simba angepewa game tough namna hii.
Asante.
Kama ni intensity ambayo kocha Sead Ramovic Yanga alikuwa anaitaka ndio hii ya leo.
Ni kweli.
Yaani hii ndio intensity kweli kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Unadhani mmeboresha katika maeneo ambayo mlikuwa mna shida nayo na sasa kuna kitu ambacho kipya mnakiona kwenye kikosi?
Yes, kwanza utakumbuka kwamba tulikuwa tunafungwa goli nyingi sana. Ilikuwa karibu kila mechi lazima tufungwe goli mbili, goli tatu.
Yes.
Kwa hiyo tuliona kuna udhaifu mkubwa kwenye backline.
Yeah.
Tukaenda Zanzibar, tumemsajili the top defender wa ligi ya Zanzibar, Pandu, na umemuona leo uwanjani.
Yes. Anakichafua.
Lakini tumemsajili Jackson Shija kutoka Coastal Union, amecheza pamoja na Pandu, pacha ile imekaa vizuri. Lakini katikati pale tumemchukua Joram, naye amefanya vizuri. Kule mbele tumemchukua, alikuwa top striker wa Zanzibar, Modric, naye amefanya vizuri. Lakini zaidi ya wale wachezaji ambao tumewasajili kutoka nje, umeona vijana ambao tumewapandisha kutoka kwenye timu yetu ya under 20.
Yeah.
Vijana kama wanne hivi ambao wametoka kwenye timu ya under 20 wameingia kwenye mechi kubwa kama Simba. Wakati kocha ananishirikisha kwamba atawatumia, nilikuwa na wasiwasi kidogo, akaniambia niachie. Hawa vijana wana speed, wana uwezo mkubwa kuliko watu ambao wamecheza mpira muda mrefu. Na kweli wameingia, wamefanya vitu vikubwa ambavyo watazamaji wameona leo.
Tumeshuhudia mengi sana jukwaani.
Ndio.
Nikiwa kama mchambuzi, mwandishi wa habari na mtangazaji pengine wa mechi kama hizi, kwa macho ya haraka haraka niliona matukio mengi sana. We kama rais najua unasimama zaidi katika eneo la management, huwezi kuzungumzia zaidi masuala ya kitechnical kutokana na eneo hilo ni la kocha. Lakini kwa uchache sana, kuna baadhi ya matukio ambayo tumeyaona sisi na tutayasema kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mwamuzi aliyochezesha mchezo wa leo, faulu iliyoanzishwa haraka haraka, Simba anapata goli, lakini Baadaye sawa na wanajifunga, ngoma inaenda msawazo. Dakika 9 zilizoongezwa zinapita, bado unaona kuna namna fulani kama Simba anatafuta matokeo na mwamuzi bado yuko pale na wanapoteza dakika za jioni, mwamuzi anapuliza kipenga. Lakini pia goalkeeper wenu anaonyeshwa kadi nyekundu na mnacheza pungufu, kwa maana mchezaji wa ndani anaenda kuwa goalkeeper. Hili tukio kwako lilikufedhesha namna gani? Lilikusononesha namna gani ukiwa jukwaa kuu? Maana nilikuwa nakutazama pale unashika kichwa.
Najua kuna ushindani mkubwa sana wa nafasi ya kuwa bingwa wa Tanzania.
Ndio.
Kuna pressure kubwa sana kati ya timu zetu kubwa ambazo zinacheza hapa kwenye level ya juu, lakini hofu yangu ni kwamba vitu vile vikiingia sasa kwa watu ambao wanasaidiwa, wanatakiwa kutoa maamuzi, kwa kweli vinaweza kupelekea ku discourage na kuharibu soka kabisa la Tanzania. Ni mambo ambayo TFF na bodi ya ligi, na mimi ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya ligi, ni jambo ambalo lazima nilichukue na kulipeleka, tuone jinsi ya kuweza kuhakikisha tunahakikisha watu wanaona mpira unaochezwa fairly na mshindi anayetakiwa kupatikana anapatikana fairly. Vinginevyo tutaharibu kabisa soka letu ambalo kwa sasa hivi limepata heshima kubwa katika Tanzania.
Sana.
Kwa hiyo ni jambo ambalo naamini TFF na sisi ambao tuko kwenye bodi ya ligi tunapaswa kulishughulikia na kukemea, kuhakikisha kwamba mchezo wetu unachezwa fairly na anayestahili kushinda anashinda.
Kwa hiyo definitely mwamuzi hakuwa fair upande wenu leo.
Amekuwa na makosa mengi, mnaita ya kibinadamu, lakini kibinadamu ukizidi wakati mwingine unajiuliza maswali mengi, lakini kuna maeneo ambayo hakufanya sawa.
Na goalkeeper alivyotoka, wewe binafsi ulikuwa kwenye hali gani? Goalkeeper mzuri sana John Noble, one of the best keeper.
Ni kweli tulikuwa kwenye masikitiko makubwa, na utakumbuka kwamba wakati anatoka goalkeeper zimeongezwa dakika 9 ambazo sijui zimetoka wapi, wewe unaweza ukanisaidia kuziona, lakini
Ndio. Na mpira ukusimama sana, of course, yeah.
kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba unajua Mungu anapokuwa amepanga la kwake, hata unapofanya jambo la namna gani Mungu anasimamia yale ambayo yako sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata hiyo point moja muhimu sana kwetu na kurudisha morali kwenye timu.
Watu jana wameangalia video, wameangalia picha mnato zikitembea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye peji yenu ya Fountain Gate Football Club kuhusiana na namna ambavyo ulienda kuongea na wachezaji jana.
Naam.
Wengi wakisema ni bonus mmewaandalia na mmewapatia bonus. Kila mechi ya Simba timu nyingi huwa zinatoa bonus kwa wachezaji wao, na taarifa za chini chini zikisema mliwaandalia bonus ya milioni 50 na leo wakakaza kweli kweli kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Kilikuwepo ni kikao kwa ajili ya kuwahimiza na kuencourage na kuwamotivate wachezaji, ama kulikuwepo kuna la ziada? Kwa sababu bonus pia ni swala lingine ambalo ni zuri pia.
Kwanza muda mwingi technical team ndio inakuwa na wachezaji na wanafanya mambo yote ya technical, lakini sisi kama administrators tuna nafasi ya kutia hamasa kwenye timu.
Yeah.
Swala la bonus ni la kawaida, kila mechi ambayo wanacheza lazima tuwaahidi bonus. Ni sehemu ya kuwanyanyua na kuwafanya wafanye zaidi. Kwa hiyo ni kweli niliongea nao na tukazungumza na tuna formula yetu ya bonus na tukaahidi bonus, na sasa hivi kabla jasho halijakauka basi watakwenda kupata bonus yao. Yeah.
Kwa maana kulikuwepo na bonus wakishinda na wakitoka sare pia.
Ni kawaida yetu. Kwa kila mechi kuna bonus ya kushinda, kuna bonus ya kutoka sare. Na sasa hivi wametoka sare na wanajua kabla jasho halijakauka basi bonus yao watakwenda kuipata.
Wewe mwenyewe ndio wakabidhi mzigo.
Yeah, ni kawaida.
Kwa hiyo ni above 50 au ni ilikuwa tu ni kauli za watu mtaani?
Ndio hiyo namba sifahamu, lakini ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya, na sio kwenye mechi ya Simba peke yake.
Ndio.
Kila mechi tunayocheza kuna bonus ambayo vijana wanaahidiwa.
Lakini
Kwa hiyo kama inatokea ya ziada basi zinatokea za ziada, lakini
wanasema mechi ya Yanga mlifungwa goli 5 na hakukuwepo na ishara ya bonus. Why kwenye mechi ya Simba mambo yanatokea?
hapana, mechi ya Yanga kulikuwa na bonus. Nimesema huu ni utaratibu wetu, tukicheza na timu yoyote tunataka kukusanya point ambazo zitatuhakikishia timu yetu inamaliza kwenye nafasi nzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa lazima tutoe bonus. Mechi ya Yanga kulikuwa na bonus na kila mechi kulikuwa na bonus. Ndio maana baada tu ya yale matokeo tuliyopata baada ya Yanga, management iliona kwamba mwalimu hakufanya sawa kupata yale matokeo. Ndio maana tulitoa ile barua ya kuvunja benchi nzima la ufundi.
Yes.
Kwa hiyo yeah, we are serious kwenye kila mechi ambayo tunacheza nayo, tuko very serious.
Focus yenu mlikuwa mnahitaji top 4 na hapo katikati mambo yalivurugika mpaka mkamuondoa Mohamed Muya ambaye alikuwa kocha wenu mara baada ya kufunga goli 5 na mlolongo mbaya wa matokeo.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa tumeona focus na tumeona pia mabadiliko kwenye kikosi.
Ni kweli.
Mnarudi kwenye mbio zile za top 4 ambazo mwanzo ilikuwa ndio kauli mbiu yenu na mlikuwa mnahitaji kweli kweli.
Bado tunaamini ligi ndio imeanza raundi ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaamini kwamba tuna uwezo wa kumaliza kwenye top 4. Inshallah Mungu atakuwa upande wetu na bado tuna mechi nyingi Za nyumbani na za ugenini. Sisi hatuna nyumbani, yoyote tutakayecheza naye popote pale tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo bado focus yetu ni top 4. Ukiwa na kocha kama The Lion, kwa nini usipate top 4?
The Lion.
Yeah.
Sawa, hongera sana, umeongeza shule hapa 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 Babati, na nilikuwa nasikia kwenye matangazo inatajwa pale na ma MC wa leo kwamba sasa kuna shule ambayo tayari imeshabadilisha na jina ni ya Fountain, na of course ni jambo kubwa sana hasa kusaidia vijana katika masuala mazima ya elimu, kuwaona wanafikia ndoto na mafanikio yao.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Nashukuru. Nashukuru.
Inaitwaje shule na pengine inahusika na ina deal na nini sasa?
Shule inaitwa Fountain Gate Manyara Pre and Primary School. Hii ni shule yetu ya 9 sasa. Na maana yake ni mkoa wetu wa 5 baada ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza na sasa hivi Manyara. Ni mkoa wa 5 ambao tunakwenda kuanzisha shule. Hii ni shule ya awali na msingi, inachukua vijana kuanzia miaka 3 mpaka wanaomaliza darasa la 7. Lakini pamoja na shule ya kawaida, sisi slogan yetu ni knowledge, wisdom, talents, kwa maana ya taaluma, hekima na vipaji. Kwa hiyo unapoingia kwenye shule yetu, tegemea vitu hivyo vitatu. Mtoto atafaulu vizuri, lakini vile vile ataandaliwa kuwa na hekima, kuwa mtu muhimu kwenye jamii, lakini vile vile atapata nafasi ya kuendelezwa kwenye kipaji chake.
Sawa, na masuala ya investment hasa katika eneo la uchezaji, kwa maana kwamba katika eneo hilo la kucheza na mambo kama hayo, kuinua vipaji, tayari kuna viwanja ambavyo vipo kwa Babati.
Yeah. Bahati nzuri ile shule ilikuwa na kiwanja kizuri ambayo tulinunua, lakini bado tuna mazungumzo na halmashauri kwa ajili ya kudevelop viwanja vingine kwa ajili ya kutengeneza youth programs katika mkoa wa Manyara.
Unaambia nini sasa wanaozunguka eneo hili la Babati, mkoa wa Manyara, Katesh, Dareda na kwingineko, Karatu na kwingineko, na hata walioko nje ya mkoa huu wa Manyara?
Nataka niwaambie fursa hii ambayo imekuja Manyara, mikoa mingi imekuwa ikitamani kuwa nayo. Tuna watu tunaalikwa Zanzibar, tumealikwa Iringa, tunaalikwa Mbeya, lakini watu wa Manyara wamepata bahati sasa ya kupata shule na talent development program, lakini na timu za mpira ziko pale hapa Manyara. Ni nafasi yao kuitumia kushirikiana na Fountain Gate ili kuinua vipaji vya watoto wao na kuandaa maisha bora ya watoto wao katika siku zijazo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana sana.
Asante.
Asante sana.